Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina ni Dr. Mbwarali Kame, Waziri wa Education Mombasa County, ambaye anasimamia sasa hivi second edition yetu ya mashindano makubwa ya Quran au kwa lugha nyingine Musabaqatul Quran al-Karim. Sisi tunasema kama Mombasa County, second edition kama hii tunaifanya mwaka huu au Ramadhani hii, ikiwa tunatarajia mengi ya katika kukikuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Competition kama hii ambayo kwamba itakuwa Mombasa County inafanywa mara ya pili kwa usimamizi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Participant ambao kwamba tunawatarajia tukikompea na mwaka jana, safari hii tunatarajia watu 5,000 katika Serani Ground, ambao kwamba competition yenyewe itakuwa ni yenye kufanywa tarehe 19 ikiambatana na siku ya Jumatano. Twasema watu lazima wajitokeze kwa wingi. Competitors wetu wa safari hii tumeita International Quran Competition, wametoka mataifa mbalimbali ikiwemo Somalia, Djibouti, Ethiopia, Uganda, Dar es Salaam na Zanzibar, pamoja na wanafunzi wetu wa kutoka hapa Mombasa County au 47 counties zilizoko kwetu nchini Kenya. Twasema tumeweka zawadi tofauti tofauti katika vitengo tofauti tofauti vya Quran, lakini grand competition ambayo kwamba itafanywa tarehe 19 ni ya wale ambao kwamba watakuwa wanashindana katika juzu 30 peke yake. Mshindi wa kwanza wa mwanamke na mshindi wa pili ni mshindi wa kwanza pia upande wa mwanamume tumeweka watapewa nafasi za haji, mshindi wa pili ikiwa atapewa nafasi ya kwenda umra mwanamke na mwanamume, na mshindi wa tatu atakuwa ni mwenye kupewa pesa taslim. Mbali na hapo, juzu 30 kama hizo tuliweka categories zingine mpaka wale wa juzu 1 mpaka juzu 3, juzu 3 mpaka juzu 9, juzu 10, juzu 20 na hiyo juzu 30, na hawa wote wamewekewa zawadi zao maalum katika kushiriki musabaka kama huu. Sisi watu wa Mombasa twasema na ulimwengu mzima, all 47 counties, twawaomba tarehe 19 tujitokezeni kwa wingi katika kusherehekea au kuisherehekea Qur'ani kama hii ambayo kwamba iliteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wageni mashuhuri mbalimbali ambao kwamba wameandika katika musabaka kama huu wakiwa ambassadors wote wa nchi zetu za Kiislamu. Tumealika pia mawaziri wetu walioko katika nchi yetu ya Kenya, na tunatarajia Mufti Menki kuhudhuria katika kongamano kama hili au katika musabaka kama huu. Tayari maandalizi yashafanywa, geti zitafunguliwa kuanzia saa 12 na hakuna chaji zozote ambazo kwamba zimewekwa. First comes ambao kwamba watakuja katika siku kama hizo, wale watu 10 watakaoingia wa kwanza, kutakuwa na vitengo vya zawadi ambao kwamba wamewekewa na watapewa zawadi zenyewe katika siku kama hiyo. Tuwatakieni kila la kheri katika kufanikisha musabaka kama huu. Wajazakumullahu khairan.